Wana Uyole, na mimi nitarejea maneno ya wenzangu, mna bahati. Tingatinga limeingia kazini, hapo vipi? Uyole mnakwenda kupaa au sio? Mnakwenda kupaa kimaendeleo, si ndio? Basi sisi wanawake wa Tanzania kupitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania UWT inaongozwa na Mama Mary Chatanda na makamu wake Zainab Shomari, sisi jambo letu ni moja. Historia hii ambayo Tanzania tunaiandika, sio tu mwanamke amechukua fomu kwa mara ya kwanza. Tunasema mwanamke anayestahili, mwanamke ambaye hana wa kupigiwa mfano, mwanamke ambaye hana mbadala. Dr. Samia sasa amechukua fomu kwa ajili ya kuliongoza taifa. Ameliongoza taifa miaka 4 kwa ukakamavu mkubwa. Tunafahamu alipokea katika majonzi, lakini mwanamke ameonyesha uhodari pamoja na majonzi, ameweza kutuongoza vema maendeleo yaliyokithiri. Tumeweza kuona fedha ambazo hapo awali hazikuwahi kushuka kwenye miradi ya maendeleo imeweza kushuka. Sasa wanawake tukasema tuna jambo letu, tunamsimamisha mwanamke anayestahili. Wakina mama tuna jambo letu, tunawaomba wakina baba mtuunge mkono. Wakina baba oye! Wakina baba nguruma! Maana tunasema tarehe 29 Oktoba tunasema tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mimi nikisema tarehe 29 Oktoba, maana yake tiki la kwanza Dr. Samia, wana Uyole mna bahati Dr. Tulia. Baada ya hapo madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi tumeiona kazi nzuri iliyofanywa na baraza la madiwani lililopita. Tuna imani kubwa na wale ambao chama kimetuletea. Madiwani oye! Madiwani oye! CCM oye! Dr. Samia hana mbadala, tuseme wote Dr. Samia. Asanteni sana. Naitwa Mary Prisca Mahundi, mbunge mteule viti maalum mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa mawasiliano, teknolojia ya habari.
Asante sana.